Sakata lililowahusu wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab iliyopo mkoani Pwani, ambayo ilivuja video ikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab wakiwa kwenye mazingira ya utupu, yaani hawajavaa nguo, na video zilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika mwaka 2024 Disemba na kuzua gumzo kwa jamii pamoja na mitandao ya kijamii pamoja na uongozi wa serikali kwa ujumla. Inasemekana siku chache zilizopita baada ya video kupostiwa uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab kupitia mkurugenzi ulishtaki kuhusiana na video zilizoonekana zikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab kuwa ndio wahusika wa video. Uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab ulipeleka mashtaka mahakamani ukidai kuwa picha zinazoonekana kwenye video zilizosambaa kuwa sio wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab. Sasa nini kinaendelea kutokana na zile video zilizosambaa na mashtaka ya uongozi wa shule ya Baobab? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ujue nini kinaendelea katika sakata linalowahusisha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab iliyopo mkoani Pwani. Mwezi wa 12 mwaka 2024 zilizuka video katika mitandao ya kijamii ikiwamo Facebook, Instagram pamoja na Twitter zikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab ambao walikuwa katika mazingira ya utupu, yaani uchi, wakiwa wanacheza kwenye video. Inasemekana mazingira yaliyotumika yalionyesha majengo ya shule ya sekondari ya Baobab iliyopo mkoani Pwani hadi kuzua gumzo kwa wazazi pamoja na uongozi wa serikali na uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab iliyopo mkoani Pwani. Maswali yalizuka, kwa nini wanafunzi waliruhusiwa kufanya vitendo vyote vile na walimu kwa nini walikaa kimya mpaka wanafunzi wanafanya vitendo vile? Walimu kwa ujumla walikuwa wapi mpaka wanafunzi wanakuwa huru kiasi cha kurekodi video zikiwaonyesha wanafunzi wakiwa kwenye utupu? Uongozi ulichukua hatua, yaani uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab mkoani Pwani ulichukua hatua ya kushtaki kuhusiana na kupinga video zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab kwamba ndio wahusika wa sakata zima la wanafunzi kuonekana kwenye picha za uchi. Uongozi ulipinga kwa sababu mbili, moja ikiwa ni pamoja na kuonekana kwa baadhi ya watu kwenye zile video wakiwa wamesuka, ikiwa wanafunzi wa sekondari ya shule ya Baobab hawaruhusiwi kusuka nywele za bandia. Hivyo walipinga kwa kusema kuwa wanaoonekana kwenye video sio wanafunzi wa sekondari ya Baobab bali video imetengenezwa. Sasa nini kinaendelea sasa? Jeshi la polisi siku ya hii leo tarehe 20 mwaka 2025 Januari imeripoti kuwa mhusika mmoja au mtuhumiwa mmoja aliyehusika kwenye utengenezaji wa video zilizowaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab amekamatwa na kuwekwa katika vyombo vya dola akituhumiwa katika utengenezaji wa video zikiwaonyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab kwenye utupu. Inasemekana mtuhumiwa alitengeneza baadhi ya video akiwachukua watu kutoka mazingira tofauti akaunganisha na majengo na mazingira yaliyopo katika shule ya sekondari ya Baobab na kutengeneza maudhui kuwa yote vinavyoonekana ikiwamo watu wanaoonekana kwenye video pamoja na mazingira yanayoonekana kwenye video ni halisi kuwa ni wanafunzi wa Baobab. Sasa nini kinaendelea sasa? Mtuhumiwa amekiri kuwa Ni wazi kuwa video inayoonekana si sahihi na sio wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab, huku jeshi la polisi likiahidi kufanya uchunguzi zaidi kuhakikisha watuhumiwa wote waliohusika kwenye utengenezaji wa video ikionyesha mazingira ya shule ya sekondari ya Baobab na watu walioonekana kwenye mazingira ya utupu wakicheza, huku maudhui yakisema wanafunzi wa Baobab ndio wanaoonekana kwenye video. Jeshi la polisi limepinga kwa kusema walioonekana kwenye video na kile kinachoonekana kwenye video kwa mujibu wa maelezo ya mtuhumiwa sio halisi kuwa ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab, wakilinganisha pia na maelezo ya wakurugenzi wakiwa na uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab kuwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab hawasuki, hivyo wanaosuka kwenye ile video sio wanafunzi wa sekondari ya Baobab. Yaani wanaoonekana kwenye video sio wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab. Hiyo ni ripoti kutoka jeshi la polisi likiahidi kuhakikisha linafanya uchunguzi na kuhakikisha wote waliohusika kwenye utengenezaji wa video ikionyesha watu na kutaja maudhui kama ni wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab watakamatwa kwa mujibu wa sheria inavyosema. Baadhi ya watu walizua maswali na wengine wakiikataa elimu kuwa kwa nini elimu saizi imekuwa na uhuru kiasi kwamba wanafunzi wanaruhusiwa kurekodi na kufanya mambo yote yale. Sasa jibu limeshapatikana, kilichokuwa kikionekana sio sahihi. Tupa komenti yako hapo utuambie, je, nini kitafanyika sasa kwa wale wote wanaotumia mitandao ya kijamii bila kuzingatia mujibu na taratibu za sheria na kufanya matukio ya udhalilishaji, kwa mfano lile lililowataja wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab iliyopo mkoani Pwani. Kumbuka hiki ni Kidokezo na mimi ni Flowin Vitus ninayekudokeza hapa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa Kidokezo kwa siku ya leo. Kucomment, kulike na kushare video zetu ni shout out kwako hapo ulipo. Bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu pendwa inayokuletea taarifa kila uchao, kila wakati. Ungana nami, hii ndiyo tamati ya Kidokezo kwa siku ya leo. Asante na nikutakie wakati mwema. Tupa komenti yako hapo. Bye bye. Sasa hii ndio yenyewe.